Vidogo vya mikoani ndio vimecontribute asilimia kubwa ya kumpa Simba ubingwa. Lakini kama ingekuwa baada ya vitimu vyote vya mikoani kucheza vikakusanya points, alafu hao wanaume wawili wakakutana, mmoja amue nani awe bingwa, tungekuwa tunawapiga kila siku hawa, na hawa tukapiga kila siku. Na hata huu ubingwa wao kwanza umeshatuchefua, ndio nataka tuwapige vizuri. Na sasa hivi nataka tumpige bingwa.
Tarehe 25.
Sio tarehe 25 tu. Sio tarehe 25 tu. Tutapiga tutakapokutana naye popote, kwa sababu heshima nzuri ya ubingwa watakiwa umfunge mpinzani wako, sawa?
Nyie mna wachezaji wa kung fu na walede tu.
Heshima nzuri ya ubingwa watakiwa umpige mpinzani wako.
Mna wachezaji
Leo umeona wamechukua ubingwa hapa, lakini wote kimya, wameloa. Wanakumbuka tarehe 3 tu.
Mna wachezaji wa kung fu na lede.
Sasa wangekuwa wameuzoea ubingwa basi wangekuwa wanaongoza kwa kuchukua mara nyingi. Sisi ndo tumechukua mara nyingi. Nani anayepaswa kuuzoea? Sisi ndo tumezoea ubingwa, ndio maana tunaona kawaida. Sasa tumeamua tuwabadilikie tu, tunawapiga wao.
Mara mwisho kuchukua ilikuwa lini?
Hamna kitu kizuri kama kumpiga bingwa. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo tutapiga tu, tutawapiga tu. Sasa wao si wanasema back to back 10 years. Na sisi back to back kwao 10 years. Tutapiga 10 years.
Mara tatu kufunga mara mwisho ilikuwa lini?
10 years wakichukua tu ubingwa, madhara yake wanapigwa na Yanga. Yaani ndio tutakuwa tunafanya hivyo. Yaani hivyo tu sasa hivi. Wakichukua ubingwa, yani yule msemaji wao akisema
Shabiki wa Yanga.
Mara mwisho kutufunga mara tatu ilikuwa lini?
back to back, na sisi huku Yanga tunakuja tena back to back kwao. Piga.
Naomba nimjibu yule shabiki wa Yanga.
Mara mwisho kutufunga mara tatu ilikuwa lini?
Tukiwa kama shabiki wa mabingwa, yule shabiki wa Yanga anachokiongea kielewi. Anasema kombe tuweke mezani. Wakumbuke Tusker walikimbia hao mezani. Tukaandaa mtani jembe. Vipigo mara mbili mfululizo. Pesa zimeweka mezani. Vipigo wanakimbia. Hayo yamebaki ya kwenye ligi ataongea.
Wana mpira wa lede na kung fu hawana mpira.
Kombe la mtani jembe mara mbili, kafa tatu, kafa mbili, akasusa. Kafa tatu, kafa mbili, akasusa. Hivyo vyote ndio mezani hiyo. Kilichobakia kuongea kwa ataongea. Kazi yake atatufunga sisi, sio sehemu ya vikombe. Sehemu ya vikombe tunamburuza. Kama mwaka jana FA robo finali, kafa miti minne, kakimbiana. Tunamsubiri tena wapi kule kwenye vikombe hatumwachi. Kwenye vikombe hatumwachi. Kwenye kikombe tena yoyote hatumwachi. Kinachojulikana na FIFA na au cha kupata tiketi yote kwenda kimataifa. Mapinduzi huko atashinda kikombe chochote chenye tiketi ya mashindano ya kimataifa. Yanga anapoingia tunakuchana. Kikombe chochote chenye kufika hela milioni 100 tunakutatua. Mapinduzi Cup milioni 15 atatufunga.